Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema serikali ina wajibu mkubwa wa kuchunga haki za raia wake. Akifafanua katika hilo, Mheshimiwa Othman amesema ya kwamba zaka na mafao yatokanayo na zaka ni miongoni mwa haki za waumini wa dini ya Kiislamu.
Kama serikali ni wajibu wetu kuchunga haki za raia, na moja katika haki za raia hasa Waislamu ni zaka au ni mafao yanayotokana na zaka na sadaka. Katika hili kusema kweli tumejisahau sana Waislamu, na ndio tunafika hapa tulipofika, kwamba sisi tunachukulia kwamba kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba hili linasimamiwa ipasavyo ili Waislamu wapate haki yao hii.
Akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu waliojitokeza katika swala ya Ijumaa iliyoswaliwa katika msikiti wa Masjid Swahaba Mtoni Kidatu, Mheshimiwa Othman amesema miongoni mwa faida za serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar ni kuchangiana mawazo na kuona namna gani mambo yanakwenda kwa usawa. Mheshimiwa Othman amewaeleza waumini hao ya kwamba kwa sasa serikali inaunda chombo maalum kitakachosimamia haki hizo za Waislamu.
Mimi naomba niwaambie tu kwamba serikali yenu, na pengine hii ndio faida ya serikali ya Umoja wa Kitaifa, ni kuchangiana mawazo namna ya kufanya mambo ya watu yaweze kwenda vizuri. Kwa hivyo katika hili tumejitayarisha na tumelianza kuona kwamba tuna chombo madhubuti cha kusimamia shughuli za zaka, chombo ambacho kitaaminika na kitakuwa ni cha Waislamu wenyewe, kitakachofanya mambo yake kwa uwazi, kitakachofanya mambo yake kwa kuaminika vile vile kwa uadilifu, kwa sababu jambo hili limekuweko kwenye sheria ya wakfu tokea mwaka 2007 kwamba kiwepo chombo cha namna hii. Na faida ya chombo cha namna hii ni kwamba wako wengi ambao si kwamba wanapinga kutoa zaka, lakini ni kwa sababu hawana elimu, hawana pahala pa kwenda wakasaidiwa.
Makamu huyo wa kwanza amesema moja ya faida ya chombo hicho ambacho kitafungua wigo wake kitaifa na kimataifa, kitaweza kuwa na mifuko maalum itakayoweza kuwawezesha pamoja na kutoa fursa za masomo kwa wasiokuwa na uwezo.
Ni mifuko ambayo inasaidia sana kuendesha mambo ya Waislamu na mambo ya Kiislamu, ikiwemo kutoa nafasi za masomo. Kwa hivyo na sisi tumekusudia na hili tumeshalianza. Itafika wakati wenu Waislamu, inshallah tutaomba maoni yenu, tutaomba fikra zenu, tutaomba na pia na michango yenu katika kulifanya hili liweze kusimama na liweze kutekelezeka. Inshallah tuombeeni dua katika hili tuweze kufanikiwa. Nia ipo ya dhati, na mimi nimepewa jukumu au nimechukua jukumu ya kulisimamia hili. Inshallah tuombeeni dua liweze kufanikiwa.